Tunataka watumishi wa umma ambao watajituma na watajitoa kwa ajili ya serikali yao kuleta huduma kwa wananchi. Wewe alimradi ni mtumishi wa umma, ni balozi wa serikali popote pale unapofanya kazi. Tutambue tumeletwa kufanya kazi hapa, kazi hiyo ni kuhudumia wanameatu. Hapa mmejionea wenyewe, sidhani kama ni lini mara ya mwisho mlipata watu 104 wapya, ajira mpya, ambayo ajira mpya pia ni bajeti ya serikali kwa sababu ni mishahara inaingia, lakini inaletwa nguvu kazi kuongezea nyinyi nguvu ya kuweza kuleta huduma kwa wanaMaswa.
Ni juzi tu hapa mwezi wa 7 tumepata ajira mpya watumishi 104 wakiwemo wa idara ya elimu ambao wako 50, lakini pia kuna 54 wa idara ya afya. Tumewapokea kwa wakati mmoja. Kwa hiyo nitoe shukrani nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais, lakini shukrani nyingi pia kwenye Wizara yangu ya Utumishi na Utawala na Management ya Utumishi wa Umma kwa namna ambavyo pia mmekuwa mnatupatia angalau vipaumbele pamoja na stahiki za watumishi.
Tunaahidi kwamba tutaendelea kuwa pamoja kutumikia taifa na kumsaidia mama yetu kwa kupiga mwingi.
Kazi iendelee.